Asante kwa kuungana nasi katika Habari Clouds. Mimi ni Godfrey Kusolwa. Nitakusafirisha katika habari ya leo, katika habari kuu, mwewe, habari kimataifa, uchumi zone, na baadaye Jacob Mbuya atakuja kukupeleka viwanjani. Karibu.
Dakika 30 za kina zenye tija na zinazozingatia wakati wako kutoka pembe zote za dunia.
Katika habari kuu, miongoni mwa habari tuliyonayo ni wakati hofu ya kuvamiwa na nzige wa jangwani ikiwa imetanda miongoni mwa wakazi wa mikoa ya mpakani na nchi ya Kenya, serikali imekubali kuwepo kwa nzige wekundu ambao sio wa jangwani na kuainisha mikakati ya kukabiliana nao. Rachel Chizoza ameandaa taarifa inayosomwa na Sofia Kesi.
Baadhi ya wakulima wa mikoa ya mpakani wameonyesha wazi hofu yao juu ya nzige waharibifu wa mazao.
Kwa hiyo hofu ya nzige, sisi kama makampuni ya mbegu pia tunachukulia tahadhari. Sisi mbegu tunazo, lakini kuna mamlaka husika zinazohusika na vitu kama hivyo kuangalia wale nzige wakitokea tutawadhibiti vipi, kwa sababu Kenya ni nchi, Uganda ni nchi, kuna wataalamu, kuna mamlaka kama hizo, wana vifaa. Anyway, kwa sababu walivamiwa kabla kuandaa vile vifaa, lakini sisi kama Tanzania tumejifunza.
Huyu ni mdudu ambayo ni hatari, na kama wizara imeshajiandaa kupambana na hawa wadudu. Sisi matarajio makubwa ni kwamba sasa tutakuwa tuko tayari kusubiri kupambana na hawa nzige, na pale ambako shida hii itatokea tutaweza kutoa taarifa, mradi tu wizara itapata taarifa na kila mtu kwa nafasi yake atachukua hatua, na nadhani tutaweza kudhibiti wadudu hawa.
Wakati wakiwa na hofu hiyo, Waziri wa Kilimo Japhet Hasunga amewatoa hofu kuwa Tanzania hakuna nzige wa jangwani, bali waliopo ni nzige wekundu ambao serikali imejipanga kupambana nao.
Hakuna mahali popote tulipothibitisha kwamba tunao nzige wa jangwani. Hakuna. Nzige ambao wamepatikana ni wale wa kawaida ambao tunao siku zote. Na hilo nimelifafanua muda mrefu, nimewaambia nzige wa jangwani hawajaja. Na sisi tunamshukuru Mungu mpaka sasa hivi tunavyoongea leo hatujawaona.
Katika hatua nyingine, Waziri Hasunga amesema ili kuwawekea wananchi mazingira mazuri ya kilimo, serikali imeshusha bei ya mbolea, jambo ambalo ni mafanikio ya uagizaji wa mbolea kwa pamoja na kutangaza bei elekezi.
Kwa wastani bei ya urea ya rejareja ilikuwa ni shilingi 54,000. Sasa hivi bei mpya kwa wastani ni shilingi 51,700. Kwa hiyo utaona kwamba bei yetu imepungua kwa shilingi 2,300.
Waziri wa Kilimo Hasunga amewaonya wafanyabiashara watakaouza mbolea kwa bei ya juu kuwa serikali haitasita kuwachukulia hatua za kisheria, huku akielezea kuwa tayari serikali imeanza mchakato wa kuagiza mbolea ya msimu ujao ili uagizaji wa mbolea usiingiliane na mchakato wa uchaguzi.
Haya, hakuna nzige wa jangwani. Tukiendelea katika habari tulizonazo, zoezi la uandikishaji na uboreshaji wa daftari la kudumu la wapiga kura limebakiza siku moja tu kabla ya kufikia tamati katika mikoa ya Dar es Salaam na Pwani, huku mwamko ukitajwa kuwa ni wa kuridhisha sasa. Azizi Kindamba leo ametembelea wilaya ya Temeke kuangazia zoezi hilo na hii ni ripoti yake.
Imesalia siku moja tu kabla ya kufika hitimisho la zoezi la uandikishaji lakini pia uboreshaji wa daftari la kudumu la wapiga kura kwa jiji la Dar es Salaam lakini pia mkoa wa Pwani. Kesho Februari 20 ndo hitimisho wa zoezi hili, na sisi Clouds TV Habari tumetembelea mtaa wa Mpakani hapa Temeke kwa ajili ya kuona namna ambavyo zoezi hili linaendelea ama limeendelea tangu lilipoanza. Tutazungumza na mmoja kati ya wajumbe kutoka ofisi ya mtendaji wa mtaa huu wa Mpakani. Tuambie tu taarifa za zoezi hili tangu zilipoanza hapa katika mtaa huu wa Mpakani hapa Temeke zipoje?
Tathmini ya jambo zima la uboreshaji wa daftari la kupigia kura linaenda vizuri kwenye kituo hiki na huu mtaa wa Mpakani. Kwa takribani siku 5 hizi na leo ya 6 tumeenda vizuri, isipokuwa leo mashine imesumbua kidogo kuanzia saa 6:30. Lakini zoezi linaenda vizuri na utukio wa wananchi wanakuja kwa wingi.
Tumepata nafasi ya kuzungumza na baadhi tu ya wananchi ambao wao wametumia haki yao ya kimsingi kabisa ya kujiandikisha na kuboresha taarifa zao. Niko na mmoja wa wananchi ambaye tayari yeye ameshatumia nafasi yake ya kujiandikisha na kupiga kura. Yeye ni fundi, lakini mapema kabisa anasema kwamba taarifa zake rasmi zipo, kitambulisho chake cha zamani hakupoteza, lakini anatoa wito kwa wananchi wengine.
Mimi natoa wito kwa wananchi wengine wajiandikishe tupate kuja kupiga kura vizuri bila matatizo yoyote, bila kukosa haki zao. Zoezi toka lilivyoanza naona linaendelea vizuri.
Nimejiandikisha kuhamasisha kupiga kura kwa sababu ya kuwahi mapema, usichelewe. Maana unajua kuchelewa tena inakuwa foleni. Maana nikajihamasisha jinsi ya kupiga kura, ndio hivyo tena kwa Mtanzania kamili wa halali.
Ili uweze kupata kitambulisho chako cha kupiga kura ni lazima taarifa zako zipite katika mitambo kama hii, na huu ni miongoni tu mwa mitambo ambayo inatumika hapa kwenye kituo cha mpakani cha wananchi kuweza kuweka taarifa zao na baada ya muda mfupi kuweza kupata kitambulisho ambacho kitakachokuwezesha wewe kuweza kupiga kura mwezi Oktoba mwaka huu 2020 ili kuweza kupata nafasi ya kumchagua rais, lakini pia madiwani, bila kusahau wawakilishi wetu kwenye Bunge la Jamhuri ya Muungano wa Tanzania. Hii ni Clouds TV Habari, mimi naitwa Azizi Kindamba.
Haya, asante Azizi. Hem, tuangalie katika kuelekea kwenye hekaheka za uchaguzi mkuu mwaka 2020. Mambo yameshaanza kunoga baada ya saa chache za katibu mkuu wa Chadema kuhamia CCM, Dr. Vincent Mashinji. Mwenyekiti wa chama cha NCCR Mageuzi Taifa James MBATIA amesema kamwe hawezi kuhama chama hicho kikongwe cha upinzani nchini ambacho marehemu mama yake mzazi alikuwa mmoja wa waasisi na kuhamia Chama cha Mapinduzi au CCM, kwani kwa kufanya hivyo marehemu mama yake atateseka kaburini. Azizi Kindamba taarifa yake inafafanua.
Ni mwaka wa uchaguzi mkuu wa Tanzania, uchaguzi ambao utawapa fursa wa Tanzania kuchagua viongozi mbalimbali kuanzia ngazi ya kata, jimbo na kiongozi mkuu wa nchi. Chama cha NCCR Mageuzi ni miongoni mwa vyama vya siasa vilivyotangaza kushiriki uchaguzi huo kwa 100%, na hapa halmashauri kuu ya chama hicho inakutana kujadili hali ya kisiasa nchini.
Tumeng'olewa kucha kwa mwanajua, tukiwa na marehemu Aaron Kimaro tumeteseka sana. Nimenyimwa elimu nchi hii, nimeenda kusoma mimi Uholanzi, niko mwaka wa 4 nafukuzwa tu, alafu mseme eti nitabariki nchi irudi kwenye chama kimoja cha siasa. Abadani, mimi sio mmoja wao.
Akizungumza katika mkutano huo, MBATIA akaelezea hatima yake ya kisiasa akijibu tuhuma za baadhi ya watu wanaodai yupo mbioni kutimkia chama tawala cha CCM.
Mama yangu Philomena atatoka kaburini kwa sababu alikuwa muasisi, ni kati ya wale waliodhamini NCCR Mageuzi ikasajiliwa. Sasa yuko kaburini, ninamsaliti mpaka mama kaburini kwamba yeye hakuamini huko miaka hiyo zaidi ya miaka 30, alafu na leo hii ninafanya nini? Yaani unilazimishe mimi lazima niende Lumumba nikavae mashati ya kijani? Siendi ng'o. Siendi.
Mbunge Anthony Komu ni mwakilishi wa wananchi jimbo la Moshi Vijijini kupitia chama cha Demokrasia na Maendeleo. Akiwa kama mgeni mwalikwa kwenye mkutano huo, anasema yeye ataendelea kuwa mpinzani katika maisha yake yote.
Mimi kama Chadema kukinshinda siendi Lumumba. Sawa. Chadema kukinshinda siendi Lumumba. Na kushindwa Chadema inawezekana. Ni mambo ya kawaida kabisa kabisa, kwa sababu hivi vyama sio mama yetu. Hivi vyama ni vyombo tu, ni vyombo vya umma.
Mwaka 2015 chama cha NCCR Mageuzi kiliunganisha nguvu na vyama vingine vya siasa kuunda Umoja wa Katiba wa Wananchi UKAWA. Hata hivyo, bado chama hicho hakijatengua kitendawili cha je, mwaka 2020 kitaendelea kuungana na vyama vingine au kitasimamisha mgombea katika ngazi ya uraisi.
Haya, Hussein Mihayo akisoma taarifa ya Azizi Kindamba. Ndio joto hilo la uchaguzi mkuu 2020 limeanza na kauli ya Mheshimiwa MBATIA itaishi. Tusubiri tuone. Mwewe leo karuka kama kawaida yake. Je, kaona nini na amepaa wapi mwewe? Huyu hapa.
Vitu ambavyo baadaye mnatumia gharama kubwa ili kuvipatia ufumbuzi. Maana licha ya wenye viwanda katika eneo hili kuwapa taarifa wakiwaomba tu kuondolewa kwa malori haya, mmenyamaza na kujifanya mbuni na kuweka vichwa kwenye michanga.
Hivi kwa uegeshaji huu wa malori, wawekezaji hawa wataingizaje malighafi ndani ya viwanda kwa ajili ya uzalishaji? Wahusika, ebu oneni. Taratibu taratibu. Hili ni moja ya lango la kuingilia kiwandani hapa, lakini semitrela hii imeamua kupaki mbele ya geti hili baada ya kukosa maegesho katika eneo hili. Mwewe anawauliza watendaji wa serikali ya mtaa wa Kiwalani na ofisi ya mkurugenzi, hivi mmechukua hatua gani baada ya kupata lalamiko la malori haya kuleta kero katika eneo hili? Au ndo mmedharau? Ndiyo, eneo hili ni la wawekezaji. Wanapowafikishia malalamiko ni vema mkayafanyia kazi, kwani jambo hili linaweza kuwakimbiza na hivyo kuikosesha fedha serikali. Kutoka eneo la Kiwalani kama kutokea taa za Jetirumo, kama unaelekea Yombo Vituka, kona ya pili tu kushoto, karibu na kiwanda cha Manila, mwewe ameonyesha, alafu huyo anaruka zake mwewe.
Unaendelea kutazama habari Clouds, twende katika mapumziko mafupi na tutakaporejea tutakuwa na haya.
Taifa kwa habari za wakati huo huo.